Katika Efeso 1:3, Efeso 1:20, Efeso 2:6, Efeso 3:10, Efeso 6:12. Na leo nitafundisha hapa macho ya rohoni, maana sharti wa Kristo, tukiwa na Mkristo ambaye hajui mambo haya ya kiroho, hajui ujuzi wa ulimwengu wa roho, anaishi kwa hasara, anaishi chini ya viwango ambavyo Mungu alitukusudia. Macho ya Gehazi ambayo yalipaswa yawe hivyo siku zote, yakatiwa nuru kidogo tu. Gehazi macho yakapauliwa kidogo, akashangaa, anaona majeshi, chariots zimejaa, kumejaa majeshi yenye magari ya chuma na moto. Akajua kumbe hawa ndio wapo upande wetu, naye akatiwa nguvu.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nini najaribu kusema hapa? Moja ya viumbe wasioshikika, moja ya viumbe wahuni, moja ya viumbe wahovyo makanisani ni waimbaji, wapiga vyombo, wazee wa mikwaya mikwaya, wazee wa mastepu mastepu, wazee wa kodi, wa kupiga piga vipiano. Ni viumbe wahuni, wachafu, wenye mienendo mihovu ndani ya kanisa, kwa sababu hawa viumbe, moja, hawapendi ibada, hawapendi namna nyingi za kuhonywa, hawapendi kuelekezwa. Yaani wao kutokana na namna zile wanazojiona wanakaakaa sana katika namna za kuonekana na watu, wanajihisi ni wakubwa, mibichwa mikubwa, kwamba wao wanajua kila kitu. Lakini nataka nikupe sababu moja kwa nini wewe mwimbaji ni muhuni, kwa nini wewe mpiga piano ni muhuni, una mawazo machafu, una zinizini ovyo. Moja ya sababu kubwa ni mifumo ambayo uko chini yake, yaani makanisa ambayo munasali, hii hayo makanisa yana mifumo dhaifu ya kufanya ibada. Utajishangaa upo chini ya mfumo ambao haukusapoti, haukuchakizi ama haukusukumi kuwa na muda mwingi wa kuomba, haukusukumi kuwa na muda mwingi wa kujiingiza katika kusoma neno, kufanya ibada. Muda mwingi ni kuimba, mazoezi ya makwaya, mazoezi ya piano, yani muda mwingi ni wa kulukaluka, kuchezacheza. Lakini ikifika muda wa ibada ule, vipindi ni vifupi, vipindi ni vifupi, mara kwaya unakuta kanisa lingine kwaya zaidi ya 4 5 na zote zinaimba hapo hapo, imbe praise. Ikifika muda wa neno dakika 30 tena zikifika neti ibada iishi, yani nusu apigiwe kengele mtu anosimama. Lakini kwenye praise ni ndo wazee wa kuselebuka, kucheza mimalaya tupu. Mimi nachoambia, hakuna namna yoyote ambayo mnaweza mkawa salama, hakuna namna yoyote ambayo mnaweza mkawa salama, kwa sababu hiyo mifumo yenyewe, hiyo mifumo haimtengenezi mtu ambaye anaweza akawa na wokovu kamili. Na ndio maana makanisa haya ya kiinjilisti, ya Kipentekoste, haya yote Assembly, CAGT, TAG, manabii, mitume, wote wameoza, kuanzia mchungaji mpaka mtu wa chini, wote wameoza. Sasa nini najaribu kusema? Hakuna ubaya wote ambao unaweza ukaufanya, mwisho wake usianguke kubaya, mwisho wake usipate madhara. Na huu mstari nimeusoma makusudi kabisa. Mtu ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya. Kuwa ndani ya Kristo ni kuwa ndani ya mfumo ambao utakushape, Utakubadilisha, sio kusema nimeokoka, mimi napenda Yesu, nimeokoka, mimi ni kiumbe kipya, wakati namna zako za kuishi za ovyo. Kuwa ndani ya Kristo ni kuwa ndani ya mfumo, ndani ya mfumo ambao utakusuka, utakutengeneza na utokee kwenye picha ya maneno haya. Nini najaribu kusema hapa? Kwamba hakuna namna yote ambayo unaweza ukawa salama, mpigaji vyombo, mwimbaji, kama hautataka ama hautatamani kujiingiza kwenye mfumo wa ibada ambao utakuwa na maombi mengi, kwenye mfumo wa ibada ambao utakuwa na namna nyingi za kuketi, kukaa, kujifunza neno la Mungu. Utakuwa na mfumo wa siku nyingi kuingia kwenye maombi na kufunga. Kama hautakuwa na huo mfumo, mimi nikuhakikishie, hautaweza kuwa salama, hautaweza kuwa salama maisha yako yote, maisha yako yote. Na nimekuja kukuletea hili neno nikiamini litakuwa msaada kwako, na neema ya Yesu Kristo aliye hai iwe juu yako katika kuelewa maneno haya na kutaka kuchukua hatua ya kubadilika katika jina la Yesu Kristo aliye hai.